Anakupaka mafuta hapa, anakupaka mafuta humu ya kuona, kwa sababu wenyewe hapa wanaweza kuwa wanaongea, wewe huwasikii, ila sisi tunavyoongea wanatusikia.
Mhm. Mm. Ah, sawa. Mm.
Haya, akasema hapa sasa najitoa mwanga, kufa kupo, hata kama kifo haina shida. Acha tu niende. Yaani kama nishajitoa mwanga kwa vyovyote vile.
Mm.
Tukapanda gari, tunaenda wapi?
Ulimwaga vipi mmeo?
Sikumwaga na kisikia niliporudi ilikuwa kasheshe, ilikuwa wapi?
Mm.
Lakini tuliwahi kwa sababu mganga alikuwa anajua sijaaga, tuliwahi kuenda.
Mm. Mhm. Mkapanda gari.
Tukapanda gari.
Mm.
Tukapanda gari tukashuka. Naye alikuwa hapa juu vizuri.
Mm.
Tukashuka. Akasema humu humu Mwanza.
Bariadi huko. Mm.
Alikuwa hajampeleka Bariadi, alikuwa bado humu Mwanza. Ambaye wifi yangu alivyomuua wakaenda kumuuza kwa milioni 8.
Mm. Mm.
Ndio alienda kumuuza.
Mhm.
Kazi ya kumuuzia yeye ni kuosha vyombo na kufagia. Ndio ilikuwa kazi waliyomnunulia hiyo binti, ndio walikuwa wameenda kumuuza.
Mm. Mhm.
Kumbe wanauaga watu wanaenda kuwauza.
Mhm.
Na maana wanapoenda kumuuza gamboshi hii, afu gamboshi nyingine ikija inaweza ikamnunua.
Mm. Mm.
Akaenda akampeleka gamboshi nyingine huko.
Mm.
Sasa akishampeleka Bariadi kumpata ni vigumu, kwa sababu Bariadi nasikia kuna milango karibia 8.
Ya wachawi.
Hiyo milango yao.
Gamboshi. Mm.
Huu ni mlango unakuta kuna walinzi, huu ni mlango unakuta kuna walinzi. Mpaka milango 8 ndio uje ufike sehemu wanapoishi. Akasema kule ni vigumu, tumuwahi kabla hajapelekwa, bado yupo huko kwenye gamboshi ndogo.
Mm. Mm. Mhm.
Tukaenda.
Mlivyopanda gari mkashukia wapi?
Alipopanda gari alikuwa hapa juu vizuri, sijui alikuwa anaelekea, si alikuwa anaelekezwa na nini mimi sijui.
Mm. Mm.
Tukashukia Nyegezi Kona.
Mhm.
Akasema sio hapa, tupande tena gari.
Mm. Mm.
Tukapanda gari za kwenda nani Butimba huko.
Hapo mchana usiku?
Nani saa moja moja.
Jioni. Mhm.
Tukapanda magari ya kwenda kule chuoni kule.
Chuo Malimbe.
Magari ya Malimbe.
Mm.
Tulipofika pale chuoni tukaona anashuka.
Mm.
Akasema, si akafanya fanyaje mkononi, akasema ni maeneo haya.
Hapo mko wawili tu?
Tuko watatu, yule mganga, mimi na yule kijana.
Mm. Kijana wake.
Kijana wa babu sasa amemtuma. Yaani yule Mjaruo aliniunganisha na babu yuko Bariadi.
Mm.
Yule babu sababu amezeeka akamtuma kijana wake na anamfanyia hiyo kazi.
Ina maana huyo Mjaruo yeye alikuwa hawezi, kuna vitu hawezi kufanya.
Hawezi, lakini yeye kwa kumbe
Kwa hiyo ikabidi awasiliane na yule mzee ambaye anamjua anaweza. Mzee sababu ya uzee wake akasema mimi sitaweza kuja, ila nitamtuma kijana.
ndamtuma kijana.
Ndio mkawa watatu.
Tukawa watatu.
Mhm. Mlipofika hapo?
Tukafika pale akasimama akachukua kitu kaanza kupaka, akachukua akanipa kamti, akachukua kingine akaweka kichwani, akaweka hapa paka na akaweka hivi kwenye macho ile yale mafuta.
Mm. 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 Mm.
Akasema upo tayari? Nikasema nipo tayari.
Mhm. Mhm.
Kweli?
Mm.
Hauogopi?
Mm.
Nikasema hamna hata jua.
Ehe.
Nikasema nipo tayari. Tukaingia sasa, tukaingia kwenye hilo pori.
Uogopi. Mm.
Akapoli pale, tukaingia kiti kiti kiti.
Mm.
Sasa kwa sababu alikuwa anaingia mara anakosea njia, anarudi tu hivi.
Mm.
Tukaingia tukafika kuna kampando.
Mm.
Akapanda yeye, akanivuta.
Mhm.
Tukapanda tukafika kule.
Mm.
Tumefika kule, hodi hodi hodi.
Mm. Mm.
Mimi hapo nimeshajitoa mwanga vyovyote vile bwana.
Ndio itakavyokuwa sawa.
Nife nisife itakavyokuwa. Yaani nimeshajitoa mwanga vyovyote vile.
Mm.
Hodi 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 hodi.
Mm.
Sababu tuliwakuta wako kwenye muda wa kula.
Mm.
Odi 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 odi. Kimya. Akapiga odi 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 kwenye nyumba kubwa kuliko nyumba zote.
Hapo kabla hapo wewe unaona kuna mazingira ya nyumba na nyumba za aina gani?
Pale.
Hapo wakati anapiga hodi wewe unaona sasa nawe pia.
Yaani pale kuna bonge la jiwe, sasa ile jiwe ndo wameliunda sasa mle ndani sasa. Sasa sisi wakuta huku nje kwenye kikao mpaka uingie kule ndani.
Mm. Hapo ulikuwa unaona watu, huoni watu?
Naona si nimepaka ile dawa.
Ah, yeah.
Tunaona live hivi kama ninavyokuona hivi.
Wana mazingira gani? Wako vipi? Kama si mimi hivi tumevaa nguo, niko safi tu.
Ile bosi wao alikuwa amevaa nguo, lakini nao wengine walikuwa wamevaa vikaniki humu.
Mm.
Mmoja amefunga humu, mwingine amevaa humu, mwingine amefunga hapa hivi.
Mm.
Lakini bosi wao siku ile alikuwa zamu, mkubwa wao alikuwa amevaa limkoti likubwa na suruali.
Mm. Mm. Kama kawaida.
Kawaida tu.
Hapo uoga hakuna tena.
Hivi ukiamua kitu kana vya uoga tena. Yaani hapo uoga nimeweka nyuma.
Eh. Mm.
Vitakavyokuwa Mungu asimame, mimi sijui, Mungu ndiye anajua.
Hodi.
Akapiga tena mara nyingine kimya. Odi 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 odi, gamboshi kubwa kuliko gamboshi zote hapa, kimya.
Mm.
Akaguna, mbona hawakubali?
Mm.
Akaanza mambo yake ya kisukuma, akaomba wazee, akaomba wazee, akarudia tena.
Mm. Mm.
Odi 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 odi, nyumba nzuri kuliko nyumba zote duniani hii. Kimya. Odi odi odi. Sasa kumbe sisi kule magari tunasikia. Sasa mimi pale tulipofika pale na mimi nikiongea hata kama akipita pale mtu alikuwa hawezi kuniona, tayari nimejipaka zile dawa tayari pale sionekani.
Mm. Ah, zile dawa. Mm. Mm.
Naonekana kwa wale ambao wamejipaka.
Mhm.
Kwa sababu tayari pale unapopaka hivyo tayari umeweka uzibe.
Mm.
Binadamu wanyama hii sisi kama hapa tulivyoweza akakuona.
Mhm.
Mnaonana nyinyi kwa nyinyi.
Mm.
Baadaye akasema karibu nyoka kina nani?
Mm.
Alikuja mkali.
Mm.
Akatoka mle ndani akaja hapo anapofanyia kikao akasema naomba mkomee hapa, mkomee hapa, mkomee hapa.
Mm.
Piga magoti, piga magoti.
Mm.
Tukapiga magoti sababu natakiwa kufuata sheria zao. Piga magoti, piga magoti.
Mm.
Tukapiga magoti.
Mm.
Kwa nini mmetuvamia?
Mm.
Akasema tumewavamia, tumekuja kufuata mtoto wetu.
Nani anaongea? Anaongea hapo ni nani? Anajibu?
Mjaruo sasa, Mjaruo anajibu sasa.
Mm.
Tumewavamia, tumekuja kufuata mtoto wetu.
Mm.
Mmekuja kufuata mtoto wenu? Naona mpo na mama yake. Hapo sasa akaanza kusema yule, naona mpo na mama yake.
Mhm.
Mimi kimya, wewe mama umekuja kufanya nini? Nimefuata mwanangu.
Mm.
Umefuata mwanao?
Mm.
Baadaye yule baba, yule kaka akamwambia tunaomba utulie. Sisi kilichotuleta hapa hatujaja kwa ajili ya ugomvi wala hatujaja kwa ajili ya kuwachunguza. Sisi tumekuja kufanya nini?
Mm.
Kufuata kilicho chetu.
Mm.
Maana tumeona mtoto wetu mmembeba, hatuna makosa, na nyie mnasemaga mtu akiwa na makosa ndio mnabeba chake. Sasa mbona sisi mmetubebea mtoto bila makosa?
Mm. Mm.
Kabidi atulie sasa yule mkubwa.
Mhm.
Hata pale tunapiga hodi hodi walikuwa wameshaanza kikao.
Mm.
Lakini kule vile msukule ilikuwa kule na nakula.
Mm. Mhm.
Kwa kwangu sasa sijui kula ugali, alikuwa alagi ugali.
Mm.
Ndio akaniambia wewe mama wewe.
Mm.
Nikamwambia be. Mtoto wako umemfundishaje wewe? Hata ugali anashindwa kula, hata vyombo hawezi kuosha.
Mm.
Yaani tumeshampiga hata ugali hawezi kula kabisa. Yaani hali kabisa.
Mm.
Kwa alikuwa anakula nini? Nikamwambia alikuwa anakula wali.
Mm.
Akasema tunaona wewe una makosa.
Mm.
Akasogea sasa hivi. Mama, tunaona una makosa, kwanza tunakupa pole. Nikamwambia asante.
Mm.
Kwanza umeuguza sana, tunakuona jinsi ulivyokuwa unauguza. Pale ulipokuwa unauguza ilikuwa ni kiini macho. Mwanao ni mzima, ni mzima na uzima wake. Pale ulikuwa unauguza tu kiini macho.
Mm. Mhm.
Nikasikia moyo pa.
Mm.
Kwa nauguza kiini macho, mimi najua nauguza mwanangu.
Mm.
Akasema hamna mbaya wako. Akaanza kuniambia sasa mbaya wako ni mama mkwe wako mdogo, mama mkwe wako anayemzaa mume wako, na mama mkwe wako mkubwa, sana sana mbaya kabisa ni wifi yako.
Mm. Mhm.
Kaambia wifi yangu yupi, mbona wako wengi? Huyo wifi yako muuza dagaa.
Mm.
Wifi yako muuza dagaa amemleta mtoto wako hapa na tumemnunua milioni 8, lakini tunajuta kwa nini tumemnunua.
Mm. Mm.
Hajui kazi yoyote ile, ila kwa sababu sisi tutamfunza tu.
Mm.
Nikamwambia baba, naomba unisamehe kwa kweli, ninachotaka tu ni mtoto wangu, kwa sababu mimi sina makosa na nyinyi. Na sijai kusimama nikamtukana wifi yangu.
Mm.
Kwa nini anionee na nyinyi mkubali anionee?
Mm.
Kweli kabisa amekuonea. Nataka natakiwa waje wapate adhabu. Kwani wanamuulia mtu ambao anajua ni mjanja atafika mpaka huku.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio akaanza kutoa sasa historia yote hiyo ya mama mkwe, kumbe pale alikuwa ananichunga nisifanyeje nisiwazidi, na pale shemeji yangu nakufa kote huko, naye alikuwa kwenye kundi hilo, ndio maana walibidi wamtoe ili asafishe njia ndio binti yangu atoe.
Mm. Mhm.
Una shida kumwona mwanao? Nikamwambia ndio kilichonileta hapa.
Mhm.
Sasa kumbe mtu anapofariki akienda kule wanambadilishia jina.
Anapewa jina lingine.
Yeye kwa amepewa sijui. Kwa sababu mtoto wangu alimbeba eti kwa sababu ana nyota kali.
Mhm. Mhm.
Lakini alitangulia akaita Jessica Jessica, sababu pale yeye jina lake lilikuwa limeanza lakini alikuwa hajalikalisi. Nilienda hata bado hajamaliza mwezi.
Mm.
Amekuja amemfunika.
Wakati mmepiga magoti hapo, uliingia ndani au yeye ndo alimleta kutoka ndani akamleta nje?
Yaani alimtoa mle ndani kwa sababu yeye alivyotukaribisha karibuni tule.
Mm. Mm.
Nikataka kwenda, ile mganga akaniambia wewe hiki chakula kilikagi kinaliwa na wale ambao walishakuja huku.
Mm.
Wewe unaweza kukila?
Mhm.
Akaniambia usije ukasubutu. Nikasema mimi najifanya mjinga tu. Akasema acha kabisa.
Mm.
Akamwambia tumeshiba.
Mm.
Akasema walikuwa wamekaa kikao hapo, sasa wakamleta yule binti pale kwenye kikao.
Mm.
Walipomleta wakamfikisha pale wakamkalisha kwenye kiti.
Mm.
Niona machozi yanatiririka tu yenyewe. Nikasema kweli ulimwengu huu, jamani.
Mm.
Akaja.
Mm.
Yani sasa akapaparuka Jessica Jessica, akasema hawezi akaitika mpaka nimruhusu.
Mhm.
Akayasema Jessica unaitwa na mama yako, akaita. Sasa baada siku hizi wakati ulimi wanaukunja, yeye baada alikuwa hajaukunja, si niliwahi.
Mm.
Akaitika, be mama.
Mm. Ukaongea naye.
Mwanangu uliamua kuniacha.
Mm. Mm.
Kwa nini mwanangu? Akasema mpaka nimruhusu aseme.
Mm.
Akasema huku tuna sheria kama wanajeshi. Yaani mpaka nimruhusu mimi, nisipomruhusu hawezi kusema chochote kile.
Mm.
Akasema basi, kwa nini mwanangu? Yule baba akasema umeshamwona mwanawe, Masharti yetu utakubali?
Mm.
Nikamwambia masharti yapi?
Mm.
Akasema sisi masharti tutakayokupa kutokana tumeona umeteseka, umepoteza hela nyingi sana hospitali, na huyu mtoto alikuwa na makosa, wewe mama ulikuwa una makosa, amekuonea.
Mm. Mm. Mm.
Tunataka uturudishie gharama yetu tuliyomnunua.
Mm. Okay.
Ilo ukimchukua binti yako usikae naye katika hicho kijiji, mpeleke mbali.
Mm. Mhm.
Nikamwambia hata Uganda nitampeleka. Kwa mama yangu si Waganda.
Mm. Mm.
Nikamwambia hata Uganda nitampeleka.
Mhm.
Haya sasa
Mm.
wakamwambia umemwona mamako? Mamako huyu hapa anakupigania urudi.
Mhm.
Nataka urudi? Nataka nirudi nyumbani.
Mm.
Mtafurahi ukirudi? Nitafurahi.
Mm.
Nikasema asante Mungu, Mungu wangu.
Mm.
Nimefika hii hatua jamani, mwanangu milioni 8. Nikamwambia milioni 8 sitaweza baba. Sitaweza kabisa kwa sababu nyie wenyewe mnaona nimefilisika mpaka nimeshafilisika.
Mm.
Nilikuwa na duka la milioni 10 lote limeisha.
Mm.
Nilikuwa ninayeyuka tu, ndiye akanihadisia akasema wifi yako alikuja, ile duka lako ulikuwa unauza sana, akawekapo dawa.
Mm.
Dawa wateja wakawa waji, afu zile hela zilikuwa unaziuza zikawa zinayeyuka. Zikawa zinayeyuka, ulikuwa ukiuza unaona umeuza hela nyingi, lakini baadaye unakuja kuhesabu unaona hazipo.
Mm. Mm.
Wifi yako ndiye aliyekufanyia hivyo.
Mhm.
Mungu wangu, mimi nilikuwa najua duka limeisha tu.
Mm.
Kumbe nilikuwa na mkono wa mtu. Akanielezea yote hayo akaanza kabisa.
Mhm. Mhm.
Akasema hivyo waliona hilo duka likiendeleza kwa sababu kwa siku nilikuwa nauza 800,000.
Mm.
Akasema duka likiendelea hivyo kaka yao atatajirika, atatoka kiumaskini.
Mm.
Na wenyewe uko wao walishaweka dhamira kuwa hamna atakayetajirika. Wenyewe watakaa maisha hivyo hivyo ya shida.
Okay.
Ndivyo maagano yao yalivyo. Nikasema Mungu wangu. Baadaye akaniambia utakiwa tuletee milioni 4.
Milioni 4 wakakupunguzia. Mhm.
Milioni 4 tunakupa mtoto wako, lakini utakapomchukua mtoto wako usiseme umemtoa wapi.
Mm. Mhm.
Ukimsema umemtoa wapi tutakuja tunawaua wewe na mtoto wako.
Okay.
Haya haina shida, milioni 4.
Mm.
Milioni 4 naitoa wapi sasa hivi?
Mm.
Akasema kesho njoo.
Mm.
Kesho njoo tutaita kikao.
Mm.
Kwa sababu wenyewe wanaita kikao, wanaita kikao cha dunia nzima.
Mhm.
Wanachukua viongozi kwenye kila gamboshi, kila gamboshi, wazungu nini nini, wote wanakaa sehemu moja wanajadili. Kesho utapata jibu lako.
Na wazungu pia? Mhm.
Na wazungu wanakuwemo, wanakuja.
Mm. Mm.
Akasema utapata jibu lako.
Mm.
Kesho yake kumbe sijui aliitana huko. Kaniambia nipeleke 200,000 ya kununua ng'ombe ya kuchinja kwa sababu wageni wanakuja.
Mm. Mhm.
Kukaa kikao walijadili hilo la kumtoa huyo binti.
Mm. Mm.
Ambia kesho yake nikabeba 200,000 nikapelekea.
Mm.
Kaniambia kesho njoo.
Mm.
Kesho uje tukupe jibu.
Okay.
Nilipopeleka 200,000 kesho yake.
Mm.
Kesho yake nikaenda kusema wamekubaliana kwa sababu imeonekana wewe una makosa, na sisi tushasema mtu mwenye makosa ndiye anafanyaje?
Mm.
Ndiye anatakiwa afanyiwe hivyo.
Mhm.
Sasa milioni yetu 4 unatupa lini?
Mm.
Mungu. Sasa milioni 4 naitoa wapi sasa hivi Yesu wangu mimi?
Mhm.
Mungu, kapiga magoti nikamuomba. Sasa siku moja tumeenda nikakuta wamecharuka siku hiyo walikuwa.
Mm. Ulikuwa unaenda siku tofauti tofauti?
Nilifuzaga kwenda siku 4 mara ya kwanza.
Mm.
Sababu walikuwa wanakuambia kesho njoo. Na nitakiwa muende saa 1 kabla hawajakaa vikao. Vikao vyao wanakaaga saa 2.
Mm.
Wanakaaga vikao vyao saa 2. Kila siku wanakaa vikao. Kila sasa wanakuambia njoo kabla hatujakaa vikao.
Mm. Mm.
Nikaenda, wakaniambia nipeleke kwa sababu mtoto yule anatakiwa atolewe, ameshawekewa nembo ya kutoka.
Mm.
Akaniambia nipeleke kitenge na ndara.
Mm. Mhm.
Chupi nisipeleke, nakaa hivyo wanavaa kitenge na ndara tu.
Mm.
Kapeleka kitenge na ndara na t-shirt, kesho yake nikavipeleka.
Mm.
Mwanaume hajui bado.
Ayo.
Nafanya mimi kama mimi.
Mhm.
Nilipofika niende wapi?
Mm.
Nikatafute milioni 4.
Pigana pigana pigana, nikapata 500,000 nikaipeleka. Ah, baba alinitukana, wewe mwanamke wewe, 500,000 tukupe mtoto bado anataka kabisa. Naona sasa wamekuja kutuangalia sisi tunaishije humu. Haona wewe tukubebi. Nikamwambia imefika tena huko jamani. Wenyewe kabisa mnaniona jinsi nilivyouguza na mtoto wangu jinsi alivyougua. Nimeona kabisa nimemaliza hela. Tunakupa ndani ya wiki 2 wewe umemaliza. Nasema Mungu wangu, wiki 2 hizi natoa wapi hela? Kazama kazini nikajaza mkopo. Sasa kumbe mimi najaza huko mkopo. Akanipigia yule baba, akaniambia mjukuu.
Baba gani?
Yule sasa habari aje. Kijana wangu huyu, yaani sijui nimfanyeje. Naona wanataka wamrubuni. Wale waliokufanyizia wanataka wamrubuni, wanamwambia wampe dau kubwa. Lakini mimi nimekataa, nimemwambia akikubali tu. Yaani atakuja nitambue kwa sababu wewe una makosa first, yule mtoto ni mtoto mdogo. Kwa nini akubali hilo dau? Akasema nimemkataza, ila wamemwambia wanampa dau kubwa eti utawaibisha. Na wewe si tumeshakupa sheria usimpeleke pale, umpeleke kabisa mbali kabisa. Nikasema akasema Mungu wangu tena wanataka kunigeuka. Nikaenda kazini, mkopo na wenyewe ukachelewa, kaa ndani ya wiki nzima, nikawa nimepata milioni 3. Nikaipeleka. Keshi hela kwa kweli maisha. Keshi kabisa. Una majukumu mengi ya kufanya lakini unasema yote yakae pembeni.
Upendo kwa mtoto.
Yakae tu pembeni. Kwangu sijaparekebisha lakini hamna, wacha tupakae tu pembeni. Haya yapo tu. Kwa sababu kule kuna mateso makali. Kuna mateso makali mno. Kwanza wanambaka mtoto bado mdogo mdogo, watamzalisha bado mdogo. Yaani kama nikiambiwa yale wanayofanyiwa kule nafsi inaniuma hizo kabisa. Kwa sababu nimeshajua mwanangu yupo, kwa nini sifanye hivyo? Kaipeleka hiyo milioni 3 mwanaume ajui, nikafikisha. Fikisha. Sasa kumbe sasa yule kaka tayari ameshanigeuka. Akaanza sasa ile leo mimi siendi bwana.
Yule mtoto wa babu. Na yule wa nani Mjaruo?
Mjaruo sasa kama ameshaenda, sasa tumebaki mimi wawili, yeye ameendelea na kazi zake. Mimi leo siendi bwana. Maji kama leo siendi bwana. Sasa ngamba mbona umebadilika hivyo jamani Masunga? Umekuwaje? Najisikia naumwa. Unajua ukitoka huko na hizo dawa zao kuzishikashika zinauguza sijui nini nini. Kumbe ameshafanya nini? Ameshanigeuka. Nikampigia baba. Baba akaniambia ni mtoto ni mjinga kabisa huyo. Huko anakutaka kuelekea mimi sipaelewi kabisa. Sasa alivyoona nini ile baba akanipigia simu. Baba akanipigia simu akaniambia sasa hapo umeshamaliza hiyo hela. Hiyo 500 iliyobaki, 50 iliyobaki hiyo. Ilikuwa 500,000, 500,000 iliyobaki hiyo haina tija sana. Achana nayo kwanza hiyo. Nani mtoto amemtoa. Nasikia sasa nilivyoambiwa mtoto amemtoa. Ila sasa huyu aliyekuwa anakupeleka ameshakugeuka. Hapa sasa sijui tunafanyaje. Na baba sasa ananiambia na mimi mwenyewe hapa nimeshachoka kuja huko Mwanza ni mbali. Na yule mjukuu wangu ameshakugeuka. Ameshachukua mali za wale wachawi. Kwa sababu wachawi nasikia walijikusanya wakakubaliana wachange wampe ng'ombe 5. Akakubali yule kaka. Akasema Mungu wangu nifanyaje? Akasema njoo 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 Bunda, utakuta kuna mvulana. Uende kwa wazee. Wale wazee watakusaidia. Sikukata tamaa. Nikachukua kapanda basi huyo kafika Bunda. Nimefika Bunda huyo kaka tukakutana. Tukapanda huko kwenye milima huko. Tukapanda kwenye milima huko, kuna mlima mkubwa. Akapiga konko. Odi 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 odi. Odi odi babu. Odi odi babu.
Kuna nyumba za watu.
Yaani ni mlima, yani ni lijiwe likubwa lakini ndani kuna nafasi. Nikasikia karibu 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 mjukuu, karibu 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 mjukuu. Nikasema Yesu wangu, yani mimi sijui naelekea wapi mimi. Nikakaza, akaniambia kaza tu, tukaingia. Tukaingia kuna jiwe kubwa afu kuna sehemu. Tukafika tukakuta wanacheza ngoma, wanacheza ngoma. Akaanza kupiga ngoma, akapiga ngoma, akapiga ngoma, akapiga ngoma, baadaye akatulia. Akasema karibu karibu karibu. Akasema asante. Umekuja na mjukuu? Akasema nimekuja na mjukuu. Ehe, mjukuu.
Akasema mjukuu, mimi yule nilikuwa naye kule kanigeuka. Nimeelekezwa nije kwako hapo nisaidie. Akasema kusaidia tutakusaidia. Sasa sisi kwa sababu kule umeshalipa hela, hiyo 500,000 sio kubwa. Tutaenda tumuibe. Si tayari umeshamlipia? Akasema haya. Ila sasa yule mvulana tunamtandika, kwa nini akubali kugeuka? Kama angekuwa iwezi hiyo kazi angeacha. Akaniambia unadondosha 50,000. Akasema haina shida, nilikuwa naye nikaidondosha. Akaniambia kesho kutwa uje. Kesho kutwa uje. Haya. Nikarudi. Nikarudi na 100% jamani, mwanangu namrudisha. Yaani anampeleka kabisa Uganda, kakae huko huko, sikai Tanzania kabisa. Nikarudi, nimerudi nyumbani. Nilitoroka mwanaume ajui. Nimetoroka nikarudi. Bahati mbaya tukakutana hapo Buzuruga. Nikamwambia nilikuwa natoka hapo nyumbani, nilikuwa natoka hapo kwa ndugu zangu Nyakato, nimepita hapa. Tukaja naye vizuri nyumbani, tukaingia ndani. Baada ya siku mbili hiyo nikapanda tena gari nikaenda. Nilipofika wakaniambia mtoto tumemuiba. Ila sasa kuna vita kwa sababu tumemuiba. Sema tena vita. Wakasema yeye kuna vita kwa sababu yule mtoto huyu walimchukua nani, madhumuni yao makubwa, mtoto alikuwa na nyota kubwa. Ina maana mambo yao kule Gamboshi alikuwa anaenda vizuri. Anaenda vizuri. Sema Mungu wangu. Basi akaniambia tunataka utaongea naye. Ila sasa hatukuonyeshi. Tushaonyesha mara ya kwanza utakuwa unaongea naye tu. Nikasikia shikamoo mama.
Ukasikia sauti?
Shikamoo mama, marahaba. Jambo mwanangu. Sauti yake copyright. Za huko mama, mimi nimechoka jamani, mamangu mateso yapo huku. Mama nisaidie. Nikasema, nikasikia machozi yanatiririka. Akaniambia hutakiwi kulia, ukilia tu huku ni makosa. Nikajikaza. Kaongea ongea naye. Nikaambia haya, nimeridhika. Wakasema haya. Akaniambia nitafute, wakaniambia nende nikatafute ngozi ya tembo. Nikasema sasa mimi mambo ya nani ya mali asili mimi sintakamatwa. Wakasema ukienda kwa mganga yoyote ile anakupa. Hasa ngozi ya tembo kuipata ni kazi. Kana nikienda jamani ngozi niwape basi hela muitafute, akaniambia tafuta wewe. Ngozi ya tembo inapatikana, lakini sasa unakuta mganga anaogopa kufanya nini? Kukupa. Ngozi ya tembo akaniambia sijui na ngozi nyingine ya nini? Uzitafute utuletee hapa. Tunataka tusafishe njia. Ile baba akaniambia lakini naona mizimu yako ukija huku wale wabaya wako wanakufuatilia nyuma, ila mizimu yako inakusimamia. Wamekusindikiza mpaka kule chini, afu wewe mwenyewe ukaongea kimoyo moyo, mzimu yangu nisimamie. Na kweli sikio niliongea, nikasema mzimu yangu mnisimamie, mimi sina makosa yote ile. Nikaita mzimu, nikaita jina ndilo niitwa jina la yule bibi aliyeniita, nikamwambia bibi wewe jina lako mimi ndo natumia jina lako nisimamie. Ndio akaniambia ulikuwa unaita sasa naita kimoyo moyo, mimi sijui kabisa, nashangaa tena baba ananiambia. Ni kimoyo moyo. Sasa kabla hapa sijaenda huko, binti yangu akawa anafanya nini? Unaweza kuwa umekaa humo jikoni ukasikia mtu amepita kia.
Kwako hapo.
Kiangalia hivi umuone. Napotezea. Unaweza kupika nini nini, mnakaa chini mnakula. Unaweza kuwa umekaa humu au umekaa tu chumbani, siku nasema watoto leo tunaenda kulala kwa anko. Unawaruhusu. Uko chumbani unamsubiri mwanaume, uko peke yako. Unasikia mlangoni ule mlango aliokuwa amelala kipindi anaenda kufariki unafunguliwa. Bwana nimefunga milango yote afu ndani nimo peke yangu. Kuna nini? Hamna bwana. Natulia, unafungua mlango unakuja huko koridoni mpaka sebuleni hauoni kitu. Nini tena? Unawaza nini? Au unasikia mtu anatembea ndani kacha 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 kacha. Nini hiki? Au unaweza kuta sauti yake kabisa unasikia hapo nje odi, sauti kabisa ya kwake odi. Nikafunga siku tatu kavu. Kabla sijafunga siku tatu kavu, yule kaka yule wa mara ya kwanza yule aliye nani niliyekwambia natoka shuleni, akaniita akanipa soda. Akaniita.
Akaniambia siku ile nakupa soda. Siku ile ndio binti yako alikuwa amempeleka akasaini mkataba. Unajua mtu unapotaka kufa wewe lazima akupeleke kule kuzimu una saini ukubali. Akawa ameenda kusaini. Ndio maana ulipokuwa ziwani ulipokuwa unaniambia ulimuita ukasikia alikuita mizimu yako na yeye ilivutana. Ndio maana alikuita. Mizimu yako ni mikali, alikuita. Kumbe ni kweli nisikia sauti yake.
Kwenye pantoni pale kwenye feri.
Mara ya kwanza nilipokuambia akaniambia kweli walikuwa wameenda kumsainisha, sasa akawa amekubali kusaini, ndio maana walikuwa wanafurahi hapo anapita. Ina maana mama mkwe wako anakuja kuondoka, alikuwa ameshamaliza kila kitu. Kama kwa nini kuniambia ni siku hiyo usiku ningemniga humo ndani. Alikuwa amerudi. Yaani kwa nini kuniambiaga? Akasema nilishindwa kukuambia maana hayo mambo mpaka yafanyike. Ndio unaweza kusema, lakini kama hajafanyika ukisema unaweza wakakuua. Basi. Sasa na kule wakawa wamenituma hizo ngozi kutafuta, unaenda kwa mganga, mganga anakuomba hela kubwa. Kasema basi mimi kwa kweli nimechoka, kwanza nimetumia gharama kubwa. Nimeshatoka huku, nimeenda Bunda, sawa wanasema Bunda wamemchukua ipo. Nikipeleka hiyo ngozi sijui nafanya fanyaje kuwazima wa huku. Ili wasiwafuatilie kwa sababu tayari nilikuwa nishatoa hela nyingi, afu wamebadilika tena wamenigeuka. Sasa ilibidi wale wazee wa yule babu wakamuibe. Nikasema nimechoka kumshirikisha mwanaume. Mwanaume, mimi bwana mambo ya kushirikina mimi sitaki bwana. Nikasema mtapambana wewe saumi. Mwenye uchungu nilipata mimi, afu sasa ni ndugu zako wewe. Nikawa mkali humo ndani. Siku moja alinipaga sijui 40,000, akaniambia hii hapa basi itakusaidia ulicho unachokifanya. Nikamwambia 40,000 nimetoa mimi shilingi ngapi hizo hela zote? Nimeshindwa kufanya chochote kile, hata kuvaa nguo nimeshindwa kwa sababu nafuatilia. Afu unaona kitu simple simple tu. Nikamwambia labda na wewe umo umo. Akalia akasema yani kabisa mimi nimuue binti yangu kweli kabisa, mke wangu amefikia hii hatua sijui nini nini. Akakasirika. Nikamwambia tu kasirika. Yaani kazi zile hasira sasa, yani nafanya kitu afu wamenigeuka, naenda tena kule wananituma kitu kidogo. Nenda kwa mganga, kila mganga nayeenda ananiambia hela kubwa. Kachoka. Nikasema mimi naviacha. Kaanza kusali, nikaanza kusali kanisani, nikaanza kusali. Lakini sana napokuwa ninasali nasikia mtu anatembea ndani. Nasikia mtu ile muda tunapakua unasikia hodi. Nikajitoa manga nikamwambia mwanaume, sasa mume wangu, mimi kwa kweli nataka siku tumelala, yani nikaa na hasira. Nikaona kila kitu nacho kinani kina block, kila kitu nacho kinani kinashindikana. Nikamwambia mume wangu, kwa kweli mimi mume wangu kweli mimi ndio naamua kukuambia. Sio kama mke wa shemeji yangu. Mke wa shemeji yangu naye aliulia mwanae lakini amwambia mume wake. Nikamwambia mimi nataka nimwambie mama yako. Tabia aliyonifanyia kununulia mtoto wangu mimi sikufurahia. Yeye amekuja ndani mwangu kumbe amekuja kuniumizia mtoto. Kweli mama yangu anaweza kufanya? Nikamwambia mama yako ndio chanzo cha kununulia mtoto wangu. Akataka kupata. Nikamwambia bana juu nini? Kumbe ulifurahi mwanangu kufeti. Niliposema hivyo akashuka. Akasema kweli mama yangu anaweza kufanya hivyo. Baadaye akaja akasema sasa tufanye jamani, mke wangu vumilia tu. Sasa kama mtu ameamua vile ni mamangu tu. Hata kama nitafanyaje ni mamangu tu. Sina jinsi, alishanizaa. Basi ameshatufanyia hivyo, tumwachie tu Mungu. Kama tumwachie Mungu, nani anaumia? Mimi si ndo naumia. Mimi si ndo nimehangaika Bugando peke yangu kila siku, ulikuwa unakuja tu jioni tu mimi nalala naye na kesha nauma mbu nafanya nini?
Alafu mbona mmeo alikuwa hahangaiki pia?
Ndio hapo sasa najiulizaga alikuwa hangaikagi. Lakini yeye alikuwa anasema kwa sababu siku moja kuna mchawi mkubwa hapo Nyanshana aliniita, nitakuja mbeleni hapo, akaniuliza hivi mume wako naye anahangaikaga? Nikamjibu hapana. Kwa sababu tayari yeye si mzimu yake wanaijua kumuua ni kugusa. Mimi hawawezi kuniua kwa sababu hawanijui chimbuko langu. Wananijua sawa, lakini kunijua mizimu yangu nini. Lakini mume wangu ilikuwa ni rahisi kwa sababu wale wazazi wake si wanajua. Wenyewe kumgusa. Sasa yeye havifuatilia, afu mimi nilikuwa simshirikishi, yani nilikuwa mimi kama mimi. Kwa sababu nikijua yule ni ndugu yao. Nimekaa nikaa nasali kanisani, nasali. Lakini ingawa nikisali na walalamikia kanisani. Kanisani walitia uzembe, ndio maana mwanangu alikufa. Nasali hivyo nasali. Siku moja nikafunga siku tatu kavu, nikasema Mungu ninafunga leo nimfuate wifi yangu. Maana kule Gamboshi waliniambia wamemchukua huyu binti yako, wameleta jina la mtu anayemfuata mvulana.
Okay.
Wakaniambia kuwa makini na huyo wifi yako, anataka kumleta huyu mvulana. Kuna mvulana mweusi yuko hapo, kavulana keusi kama umekaona.
Mvulana yupi? Mtoto wako pia?
Kando yake anamfuata yule binti.
Okay.
Aliniambia hivyo Gamboshi. Kwa makini we mama, na huyo mtoto mweusi wanataka wamfuate. Yaani nia yake yeye wifi yako anataka awafyeke wote, ubaki wewe kama wewe. Maana anataka uachike, imeshindikana. Ndio ameamua kukufanyizia hivyo. Akasema hilo tu. Hasa na ile shantingi ya mtoto anakuja sijui nini, kumbe alikuwa anakuja kula. Nikafunga siku tatu kavu, nikamuomba Mungu kibali, nikaenda. Nimefika pale, nikaenda kazini siku hiyo. Yaani walikuwepo kama watu wanne, baadaye wakayeyuka. Nikasema hapo hapo, Mungu asante Mungu, nikamkabidhi kwanza Mungu, najikabidhi mkononi mwako, nashuka hapo kwenye huu mji wa wachawi. Nishuke. Maana mara ya kwanza nilikuwa nataka niwafuate, mama mkwe alikuwa anaweka uzio. Nikitaka niwafuate mama mkwe, jamani Mwinga acha usiwafuate. Achana nao. Nikasema siku hiyo namfuata, nikaenda. Nikashuka kwenye ice, nikashuka nikaenda pale pale ice zinapogeuzia nyumba yuko hapo hapo. Nikamkuta nakaanga karanga, nikafika, shikamoo wifi, ya kuitikia. Nikaambia hata kama usipoitikia mimi ni wifi yako tu, maana nimeolewa na kakako. Kwanza kichwa nileta ni kimoja. Achana na familia yangu. Nikamwambia achana na familia. Live tuko hivi namwambia. Sasa alipoona akaanza kutetemeka, alikuwa peke yake sasa, alikuwa watu wangapi, afu baadaye wakayeyuka, akaanza kutetemeka, akaanza kutetemeka. Nikasema hata utetemeke, hata usitetemeke, ila mimi nimekufuata, nasema hivi achana na familia yangu. Umembeba huyo binti nimekuachia. Na huyu mvulana mtaka wa nini? Hajibu kitu. Nikasema hivi nimekuja hapa hivi, achana na familia yangu. Waambie wachawi wenzie wote, achaneni na familia yangu. Huyo binti mliombeba, kwanza mmemleta kwangu kula ili weje? Mlimbeba ili mlete kwangu kula? Si mlimbeba. Sasa kumbe kule walivyo nani, nilivyokuwa namfuatilia kule wakamwachia. Ndivyo so walimuiba kule, wakaja kule nilivyoacha kufuatilia wakamrudisha wale kule wakamwachia, akarudi sasa hapa kwenye hii familia hiyo.
nyumbani
Sasa kana kaa humo ndani kwa hao waliomuoa sasa.
kwao,
Wakamfuata, wakawa naishi naye pale. Sasa wakawa wanamwachia, anakuja na kula. Sasa siku moja ninaenda gengeni. Nimefika maeneo ya hapa kwenye saa moja moja. Nikasikia kama nyoyo sasa hivi ninafanya tu hivi, nikasikia mtu anampiga mtu kibao pa. Nini? Hapa sioni mtu, niko peke yangu, lakini nikasikia kapigwa mtu. Nini hiki? Kumbe sasa sijui alikuwa na kuna kigambo shikiko mbele hapo, alikuwa anaenda gambo na binti. Sasa binti akataka kuparangana kunishika. Akapigwa bonge, yani kibao kilipigwa mpaka hata aliyekuwa jirani kule alisikia.